Wakati gani wewe utafaa kuitwa msafiri? Katika swala wewe utaitwa ni msafiri wakati ikiwa umesafiri safari ambayo kwamba ni ndefu na safari yenyewe iwe ni ya halali, uenda kwa jambo sharia ya ruhusu, sharia imependekeza. Narudia tena, sikilizeni kwa makini. Ni wakati gani wewe unafaa kutumia ruhusa ya kuwa wewe ni msafiri kwenye swala? Kisha nitakuja kwenye swaumu. Wakati wewe kwanza wewe wasafiri, wajua katika swala kuna vitu vili, kuna kukusuru, kuna na kujumuisha, combination ile. Combination hata safari fupi unafaa kukusuru mpaka safari iwe ndefu. Sawa? Mathalan kilomita 50 hufai kukusuru, lakini wafaa kujumuisha. Lakini sharti iwe ile safari kwanza iwe ni ya halali. Ni nini maana safari ya halali? Yaani ni safari sharia ya kwambia safiri, nenda kwa jambo hilo. Kwa mfano, mimi nenda kwenye Lamu Culture. Kweli sharia yaruhusu watu waende kwenye Lamu Culture? Hairuhusi, haram. Sababu hakuna mambo takriban 99% yafanyikao ni ya haram. Yani yafanyika kwa mpangilio wa haramu. Yale mambo pengine si ya haramu, lakini kwa mpangilio. Sijui kuna mwimbaji atakuja Mkunguni. Haya masala tutakuja kuyazungumza ya wanasiasa kutuletea waimbaji tu, kutufanya kama sisi malimbukeni, hatuna akili, shida yetu waimbaji tu. Ukimwona mwanasiasa amekuletea mwimbaji, ujue amekufanya mjinga hali ya mwisho. Na sisi ilikuwa hukumu yetu ni kuambia wajinga nyinyi, hatutokwenda, nenda ni wewe na wazee wako ukasikilize, tukua familia yako ende nayo, sisi hatuna shida ya nyimbo. Ala kuli hali, haya sio mada yetu. Sasa lile jambo unalokwenda, je, sharia kwambia nenda? Pengine utanambia nenda harusini. Taban, harusi ni jambo sharia imehimiza, lakini harusini uenda kwenye nini? Kutakuwa na mwimbaji, atakuja mwimbaji sijui fulani, faltani, alani, shaghlani. Ikiwa ile harusi kuna munkar, haifai kwenda. Na ukisafiri ukenda, hufai kutumia ruhusa ya safari. Arrukhasu la tunatu bil maasi, ruhusa hazifungamanishwi na maasia. Yani kukiwa kuna maasia, ruhusa huwa ban. Mimi nenda mahala fulani, nitakwenda bichi. Bichi kuna nini? Kuna madarasa, kuna mawaidha, kuna miksi wanaume na wanawake. Huna kukusuru, huna kujumuisha. Jambo jingine, iwe pale unapokwenda hutokaa zaidi ya siku 4, isokuwa siku ya kuingia na kutoka. Yani mimi nitakwenda nasafiri Jumamosi, na maana nikikaa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano nitarudi Alhamisi. Kwisha, mimi si msafiri. Lakini nitarudi Jumatano, kwa hiyo nitakaa siku 3. Hizi mimi nafaa kukusuru ikiwa ni mahala pa mbali zaidi ya kilomita 78, nitafaa kukusuru, nitafaa kujumuisha. Ikiwa less than 70 nitafaa kujumuisha, sifai kukusuru. Hakuna katika masala ya safari na siku 3 mwanzo zangu. Mimi naenda mahala nakaa 1 week, au nenda umra mimi nitakaa Maka wiki, nitakaa Madina wiki. Ukiingia Maka hukusuru. Ifahamu vizuri. Ukiingia Maka hukusuru. Utakaa Madina wiki, ukiingia Madina hukusuru. On the move, ile safari umetoka ile ya kwenda safarini pale utakusuru, haina tatizo. Hiyo tufahamu vizuri. Naam.